Ah, vipi? Mambo vipi? Upo?
Naona ukuelewi unachofanya.
Ile mnachofanya mnaona kama nafanya vipi hapa? Niko kazini.
Ah, babu vipi? Mbona kazi ndani na wewe?
Ndani na mimi.
Hapo unafanya nini hapa?
Hapa natengeza kazi.
Kazi gani? Kitu gani hichi? Si kaburi hilo.
Kaburi? Hamna kaburi.
Hamna kitu. Mshikaji ashauri. Mwanangu, utafuta kazi inaendana na wewe. Unafanyaje kazi hizi?
Ndio inaendana na mimi.
Eh?
Inaendana na mimi.
Ah, haiwezekani. Watu mwanangu wanatembea na magari, wako maofisini wanazunguka. Wewe unafanya kazi gani rafiki yangu hivi? Haziendani kabisa na wewe. Mbona unajizeesha?
Hizo kazi mnazoongea nyinyi haziendani na mimi. Hii ndio kazi yangu mimi, kusoma sikusoma, elimu yangu ndogo. Elimu yangu ndogo, hii ndio
Unamuelewa?
Simuelewi kabisa. Wewe unamuelewa?
Naona anajidhalilisha. Mwenyewe umeenjoy hapa.
Kazi ya ufundi ni kazi yangu, hiki ni kipaji kanipa Mungu. Sasa chuki za nini ndugu zangu, fitina na kejeli zifike kwangu. Kazi ya ufundi ni kazi yangu, hiki ni kipaji kanipa Mungu. Sasa chuki za nini ndugu zangu, fitina na kejeli zifike kwangu.
Kwanza kasema Mola wetu Rahamani katika kitabu chake kitukufu, tufanye kwa muala kazi kwa imani, tusije tukala visivyo nadhifu. Elimu yangu ndogo sana,
mimi sikusoma,
sibosi nipo kama mtumwa
waja mwanadamu.
Elimu yangu ndogo sana,
mimi sikusoma,
sibosi nipo kama mtumwa
waja mwanadamu. Kazi ya ufundi ni kazi yangu, hiki ni kipaji kanipa Mungu. Sasa chuki za nini ndugu zangu, fitina na kejeli zifike kwangu.
Alitumwa kijana na mzee fulani aje anambie kwamba we kijana, kazi ulofanya jiangalie. Mafundi wapo wengi, ila kwa nini wewe wapewa kazi nyingi eti ufanye wewe? Nilimjibu kijana kuwa ni ukweli ndo kila kitu, sio kudanganya wanokupa kazi tu kila siku. Na ubora wa kazi ndio uloniponza, marafiki vipenzi nao walinibeza.
Kazi ya ufundi ni kazi yangu, hiki ni kipaji kanipa Mungu. Sasa chuki za nini ndugu zangu, fitina na kejeli zifike kwangu.
Nasaha natoa kwenu wanadama, hasada kuondoa kwenye jamii. Ukileta dua kwa yule alopewa, uchumi utakuwa tazidi vibarua, umasikini tapungua
kwenye jamii
na kipato chetu takuwa
kwenye jamii,
umasikini tapungua
kwenye jamii
na kipato chetu takuwa
kwenye jamii.
Ha, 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 ha. Mzee wa busara.